Wakilishi wa viti maalumu mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma na Mheshimiwa Panya Ali Abdalla, wakizungumza na makatibu wa matawi wa mkoa huo, amesema kufanya hivyo kutaondoa malalamiko yanayojitokeza katika uchaguzi kwa baadhi ya wanaoshiriki kugombania nafasi za uongozi. Wakizungumzia malengo ya chama katika kujikwamua na umasikini, wamewataka viongozi hao kukaa pamoja na kubuni miradi ambayo itasaidia katika jumuiya zao na kufikia malengo.
Lakini vile vile katibu atatuambia kwamba tunahitaji wataalamu wa kuja kutushauri kwa ajili ya hii miradi, basi tutaomba kule kwa wawezeshaji ili watoto wataalamu tuje nao waweze kutoa taaluma ya miradi. Kwa uwezeshaji wa miradi yetu hii hapa hasa hapo sasa tunafanyaje ili tuweze kupata hiyo miradi ndani ya majimbo yetu. Na lengo ni kwamba wanawake tuondokane na ule utegemezi. Usipende sana kuomba omba wale wengine.
Tunaomba simu zetu zipo na zipo wazi kwa ajili ya kusikiliza pale popote ambapo mnaona bado hapajakaa sawa kiuchaguzi, tupigieni, na lazima tuhakikishe uchaguzi huu umekwenda vizuri na salama. Na mwenzangu amesisitiza mpango wa safu. Jamani, tusipange safu.
Baadhi ya makatibu wa jumuiya ya UWT wameahidi watatekeleza kwa umakini majukumu yao na kuhakikisha chama kinafikia malengo yake.
Kwa kweli tumejipanga kwanza kwa kutengeneza mabailot, ambacho ni kitu cha mwanzo ambacho kinacholeta uhakika wa kuwa uchaguzi umefanyika kihalali. Pili, wasimamizi ngazi za wadi ndio zinazohusika, lakini pia hatuwaachii ngazi za wadi, isipokuwa viongozi wa ngazi kuanzia majimbo, wasimamizi ngazi za wilaya wataangalia, na ngazi za mkoa tunapita pita ili kujua kuna nini kimetokezea, nini, kuna pungufu gani, ili kwa ushirikiano, ili ile hali iwe sawa.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Riziki alisimama kwa muda baada ya kuwaona wanafunzi wa skuli ya Chaani wakizurura nje katika maeneo ya skuli wakati wa masomo na kukutana na viongozi wa skuli hiyo ili kujua utaratibu wa ufundishaji katika skuli hiyo.
Wale ni wa kwenu.
Wadogo.
So wamevaa uniform hizi za primary.
Na wale kula wanavaa pia.
Uniform gani wanavaa?
Wanavaa cream na weupe.
Wote wameelekea huku, wameingia huku,
Form 3 na form 2.
Wenu wale.
wamekuja za huku.
Ni muda huu wa masomo.
Na walimu wamo madarasani, mwalimu mkuu katoka.
Mwalimu mkuu yuko wapi umesema? Mbweni wewe msaidizi eh?
Kenda Mazikoni.
Na waziko wapi?
Hapo paochani.
Alipita hivi. Wanafunzi wanasoma soma taratibu wenu.
Wana?
Maana na darasa lako nimeingia physics hawajasoma asubuhi. Na yule mwalimu wa English saa hizi ndo anakusomesha English. Kwa sababu kuna kipindi cha math. Inakuwa kipindi cha 5 na cha 6. Nimesema jana nitasoma saa ngapi?
Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.